Dada Hilda, tafadhali naomba usogee. Nataka kuzungumza na wewe.
Nimeshasema sitaki kuongea na mtu na sio lazima niongee na mtu. Una kitu gani ambacho unataka kuniambia ambacho kitakuwa ni kipya cha kubadilisha maisha yangu? Sasa hivi niko hapa, hata ukiongea na mimi ukaongea siku nzima, bado huwezi kubadilisha kitu chochote. Tayari nimeshafungiwa hapa na sina mahali popote pa kwenda, sina msaada wowote. Erica, unaweza kuendelea maisha yako bila mimi dada yako Hilda, na usifikiri kwamba nitakuwa na kufata na kukwambia sijui nini. Siko tena katika huo umati na wala hata sijui ni lini nitatoka. Kesi yote imenilemea, kwa hiyo inabidi uondoke. Sijisikii kuongea na mtu yoyote. Maisha yangu yameshaishia hapa. Hilda, maisha niliyoyatafuta yamekuwa ni changamoto kwangu. Hata mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa hanitambui kama mama yake. Una kitu gani kingine cha kuweza kuniambia? Hakuna katika hii dunia ambacho kitaweza kubadilisha ama kunibadilisha.
Dada Hilda, mpaka nimefika hapa nikaomba kuongea na wewe, ina maana nina jambo la msingi sana la kuweza kukuambia. Moyo wangu ni mzito sana na umegubikwa na mambo mengi, na naona siwezi kupiga hatua bila kuzungumza na wewe. Nahitaji msamaha wako, hata kama sio leo. Najua ipo siku utanisamehe dada yangu. Nahitaji kuupa moyo wangu amani, na ni kwa kuweza kuzungumza na wewe. Tafadhali dada Hilda, najua pia ni mambo mangapi ambayo unapitia ukiwa hapa, lakini hii ni sehemu ya kujifunzia tu. Mtu yoyote anaweza akawekwa hapa. Naomba usogee dada yangu, tuweze kuzungumza na niweze kukuambia kile ninachojisikia. Najua hakitakupendeza masikioni, lakini angalau nitakuwa nimeshaomba msamaha na kuacha moyo wangu ukabaki na amani.
Ni jambo gani bwana hilo ambalo huwezi kuongea? Hivi ungekuwa kwenye nafasi ambayo mimi nimewekwa sasa hivi, ungekuja na kuniambia hayo maneno ama ungekuja kuzungumza na mimi? Erica, jambo pekee ambalo unaweza kunifanya katika maisha yangu ni kunitoa hapa nilipo. Hakuna jambo jingine lolote ambalo unaweza kunieleza. Kama unataka moyo wako uwe na amani, ungetakiwa uende kanisani, msikitini ama wapi, ukaswali ama ukasali, sio uje hapa mahabusu na kuja kuniambia kwamba dada Hilda anatafuta amani, nataka unisamee. Ni kitu gani hicho ambacho ulichokifanya? Ni jambo gani hilo ambalo lilolifanya linakukosesha amani? Kwa sababu najua kwa ufedhuli uliokuwa nao mpaka unakuja hapa, hilo jambo ni kubwa. Lakini tambua, mimi sio Mungu mtu, mimi ni binadamu kama nilivyokuwa wewe, na hapa nilipo nina matatizo yangu 100 kidogo.
Dada, samahani, lakini nataka uelewe, mimi na shemeji Wilfred tulikuwa kwenye mahusiano zaidi ya miaka 5.
Sitaka nikusamee, sitaka nikusamee hata mara moja. Wewe na Wilfred, mume wangu, nimekuleta nyumbani kwangu kama mdogo wangu na bado umetembea na mume wangu, halafu leo unakuja kuniambia kwamba unataka nikusamee. Nasema sitoka nikusamee hata mara moja, na nakwambia tena, wewe sio mdogo wangu kuanzia sasa hivi. Nilikuamini nikakuweka nyumbani kwangu, nilianza kuona picha picha tu ambazo mlikuwa mnaonyeshana. Sikuamini kama Wilfred angeweza kunisaliti. Nilimwona kama mwanaume ambaye ni ndezi, lakini kumbe alikuwa na mambo yake mengi tu. Na wewe mdogo wangu, kuanzia leo andika kwamba hauna dada.
Mira, nadhani umesikia kwamba Mr. Wilfred yuko gerezani kwa sasa kutokana na kile kinachoendelea, na sitaki kulizungumzia sana kwa sababu kila kitu tayari unajua, hile ni moja ya familia yako, na pia sitaki kukuzuia. Ukijisikia kwamba unataka kwenda kuzungumza nao, unaweza tu ukaenda, wala hakuna sehemu ambayo yote nitakayokuzuia, kwa sababu mimi naamini katika uhuru wa mtu binafsi. Lakini pia nikwambie kitu kimoja Mira, kutokana na Mr. Wilfred kutokuwepo hapa ofisini, na wewe Mr. Wilfred alikuwa ni juu yako, wewe utachukua ile nafasi, na nataka uwatangazie wafanyakazi wengine wote kwamba hatutokuwa tena na Mr. Wilfred hapa kazini, na pia utume email, official email kwamba hatutokuwa naye. Lakini pia hapo baadaye nitahitaji kufanya mabadiliko, Na nitakwambia ni kwa wakati gani nitafanya hayo mabadiliko.
Sidhani baba kama nitaweza kazi zangu mimi na za Mr. Wilfred. Unajua pia mimi nina majukumu mengi sana. Kwa nini tusimwajiri mtu akachukua hiyo nafasi ya Mr. Wilfred alafu mimi nitakuwa na mfuatilia? Sioni kama mimi nikikaa pale nitafanya kazi nzuri zaidi aliyokuwa anafanya Mr. Wilfred. Zaidi sana nitalemewa na nitakuwa underperformer. Na mimi sitaki kuwa underperformer. Kila wakati Mira huwa nafikiria kudeliver kitu ambacho kiko kizuri zaidi. Baba, mi nadhani kwa sababu kampuni ina pesa, tutafute mtu ambaye amequalify na tuweze kumwajiri. Ama basi, kwa sababu kampuni ni ya familia, wewe baba unaweza ukachukua baadhi ya kazi za Mr. Wilfred na ukamgaia na mtu mwingine, lakini mimi nikawa tu ni bosi mkubwa kwa hao wafanyakazi wengine na nikawa nawasimamia. Unalionaje hilo wazo langu?
Unajua Mira, wakati mwingine unanipa mashaka sana. Hivi kweli ulisoma? Mira, nimekupatia cheo, nikakupatia majukumu, na bado tena unataka majukumu hayo niyabebe, na bado ni mwajiri na mtu mwingine. Wakati wote ulikuwa na mimi ukilia, baba unipandishi cheo na nini. Leo nimekupandisha cheo na kukupatia majukumu. Kuna cheo ambacho kinakuja bila majukumu? Mira, usitake kunifanya nikajisikia vibaya na nikajuta katika nafasi ambayo nimekupatia. Nategemea mambo mazuri na nategemea wewe ufanye kazi kwa bidii kuliko mtu mwingine yoyote, kwa sababu wewe ndo ambaye unapata benefit ama faida zaidi kuliko mtu mwingine. Hawa wengine wanapata mshahara na ikitokea tumefanya vizuri watapata bonus. How about you? Kila kitu unachokipata kinatoka katika hii kampuni. Unashindwa kuihudumia hii kampuni kwa jasho kutokana na kile yale mazuri yanayokupatia.
Baba, sielewi kwa nini kila kitu ambacho mimi Mira ninachozungumza unakiweka katika negative side. Kwani ina maana baba mimi siwezi kutoa wazo kama nililolitoa? Ni wazo zuri, sio kitu kibaya. Baba, mimi nitabeba majukumu ya mzee Wilfred na nitabeba majukumu ya kwangu. Kweli nitaweza kuyabeba au majukumu yote? Huoni kama ni mengi? Na ninapojaribu hata kukufungua na kukuonyesha njia, haulioni hilo kwa uzuri zaidi, kwa sababu tayari mimi sio mtoto wako tena. Umeshawapata watoto zako ambao unawapenda kwa dhati kabisa, na mimi Mira nimekuja kuwatafutia watoto wako ugali kwa sasa, baada ya mimi kula ule ugali wao kwa kipindi kirefu, si ndio baba? Unataka kusema hivyo? Baba, mimi sioni hapa haja ya kuweza kuanza kubishana. Mimi nimetoa wazo. Angalia hilo wazo kama linaweza lifanyike kazi kuliko kuangusha.
Mira, hautonipangia ni nini cha kufanya katika ofisi yangu. Wale watoto ni wa kwangu, ni damu yangu mimi, na kama utaendelea kunivunjia heshima, Mira, nitakuondoa kila mahali katika maisha yangu, na sina kitu chochote cha kuweza kupoteza, kwa sababu nimekuvumilia kiasi cha kutosha. Na mimi sio mtoto mdogo ukataka kunipeleka vile unavyotaka wewe. Mimi ni mtu mzima na ninaelewa ni kitu gani ambacho ninatakiwa kukifanya na ni kwa wakati gani. Kama unaona the position sio nzuri kwako, wacha, leave it. Endelea na iko kitengo ambacho uko nacho, lakini hata siku moja usifungue mdomo wako na kusema kwamba baba, nataka nipande cheo, kwa sababu utakaa hapo, na ukijaribu kufanya kitu chochote kinyume na taratibu za ofisi hii, nitakuondoa katika kampuni hii bila huruma, kwa sababu hii kampuni ni jasho langu.
Lucy, unajua mimi kama shangazi yako sikukupokea vizuri. Sikujua wewe ni nani na wala sikujua kama ni mtoto wa kaka yangu. Lakini pia najua sikupaswa kuyafanya yale niliyoyafanya, hata kama ungekuwa sio mtoto wa kaka yangu. Leo nimekaa na wewe hapa kama shangazi yako. Naomba tuziondoe tofauti zetu. Najua nilikukosea, nilikujibu vibaya, wakati mwingine nilikuita hata maskini na majina mengine mabaya. Lakini najua kwamba nimekosea. Na katika hii dunia mtu anapotambua makosa yake na kuomba msamaha, basi anasamehewa. Lucy, laiti kama ningepewa nafasi nyingine ya kuweza kurudisha nyuma, Nadhani ningekuwa kaili wa mabadiliko zaidi kuliko yale mambo niliyoyafanya. Hebu tuishi kwa upendo na tupendane. Hicho ndo kitu kikubwa. Shangazi, unatakiwa uelewe kwamba mimi wala hata sikuyafikiria na kuyaweka kwenye moyo wangu. Niliona tu ni mambo ya kawaida, kwa sababu katika dunia hii shangazi, nimepitia sekeseke, nimepitia mpela mpela. Wakati mwingine shangazi, yani huko ni kukimbizana mkiti mkiti. Sasa nilivyokuja hapa nikakutana na mikiki yenyewe midogo, wala hata ilikuwa inipi shida. Shangazi, mimi nilisha kusamehe kitambo na moyo wangu mweupe, wala hata hauna shida. Na mimi nafurahi na kushukuru kwamba mmeweza kutupokea sisi kama watoto wa Nantes. Na nadhani huko baadaye tutabadilika zaidi, kwa sababu hata mimi mwenyewe bado najifunza. Unajua hii mijumba mikubwa, mimi sijazoea kukaa kwenye mijumba mikubwa. Mimi yangu vijumba vidogo jamani, chumba kimoja, tukijigusa huku tukijigusa huku, mimi na mamangu tayari tumeshafika. Kila kitu chetu tunakiona katika nyumba. Shangazi, yameisha shangazi yangu. Usije ukaomba sana msamaha mwisho unilaani bure.
Nakushukuru shangazi yangu, nakushukuru sana. Umenifundisha somo kubwa sana. Unajua wakati mwingine tunasahau, labda sisi tungekuwa ni wale watu ambao tunawafanyia hayo maovu, wangejisikiaje? Lakini pia wakati mwingine tunayatenda mambo kwa ajili ya viburi na namna ambavyo tunavyojisikia sisi ni bora kuliko wengine, bila kujua kwamba hata hao wengine pia wanahitaji na kutamani upendo kama tunaotaka kupendwa sisi. Wakati mwingine tunawaona maskini kama ni watu ambao hawastahili kukaa karibu yetu kwa sababu ya kipato tulichokuwa nacho, bila kujua kwamba huyo maskini anayeonekana leo, kesho anaweza akawa ni tajiri na akakusaidia. Na katika misiba mingi, maskini ndo huwa anahudhuria vizuri zaidi kuliko matajiri. Hawezi kukusaidia kuchimba kaburi.